Baada tu ya kumaliza shule ya msingi, Emmanuel Mwasibata anaingia uraiani. Naam.
Wakati nimemaliza shule ya msingi mwezi wa 9, ilikuwa tarehe ngapi sijui. Kweli pale baadaye nika namwambia baba, make alikuwepo bibi yetu huku ambao alikuwa ni mamao mdogo na akina babu na akina baba. Sasa nikamwambia baba, mimi nataka niende mjini. Baba alikuwa hataki.
Yaani hapo upo kijijini huko Tukuyu, unataka sasa kuja Mbeya mjini. Ehe.
Nikamwambia nataka niende mjini. Baba alikuwa hataki kwamba nije mjini. Kitu ambacho nikakifanya, nikalima vibarua vyangu, kuwekea matuta mahindi, nikawekea matuta. Asubuhi sinaelewa mambo ya kukaa tu kwenye tugetu. Asubuhi mimi nikajipanga safari, nikamwaga dadangu mmoja tu ambaye ni marehemu.
Kwamba ukamwambia kwamba wewe unaamsha ama ulitaka kuondoka naye?
Hapana, nikamwambia tu dada, mimi naondoka. Akasema naenda wapi? Nikasema naenda Mbeya. Kwa nani? Nikamwambia yupo dadangu kule ambao ni wangapi, ambao ni wanne. Nikamwambia yupo bibi, naenda naondoka. Akasema umejua utajifikeje? Nikasema kwa vile yupo mtu ambao naongozana naye hapa hadi kunifikisha Mbeya. Na ile Mbeya kuna sehemu ambayo anamfahamu kwa mtu wa nyumbani ambao nyumbani kwetu ni huku ni wa karibu huku nyumbani. Akinifikisha pale najua yule pale lazima na dada au kwa bibi anapafahamu. Lazima nitafika tu. Akasema
Na hapo kipindi hicho mambo ya mawasiliano na nini hamna.
hayapo, mawasiliano hayapo.
Yaani unaenda kwa kukisia kama kuku, eh? Yaani ukielekezwa ndo huko huko. Unaanza kutafuta, atakuwa anakaa huku, anakaa huku. Wewe unatoka Tukuyu unakuja mjini.
Kweli nilitembea toka Mwakaleli nikaja kupandia gari Katumba. Naona nikapanda, tulipanda na yule jamaa, tumeenda zile DCM zile. Tumeondoka, tumefika ule mtaa Kasisi ule wakati bado hujaweka hata lami pale. Tulipofika pale
Tunazungumzia Mwanjelwa.
Mwanjelwa hiyo. Nilipofika pale Mwanjelwa, nikashuka, bahati nzuri tu tukawa nakutana na jamaa mmoja wa nyumbani. Wewe vipi nyie, safi za siku salama bana, tunaulizia kwa mtu fulani ambao ndio blaza wa nyumbani yule mwingine sasa. Akasema yule anashinda sehemu fulani. Katupeleka, blaza yule akafurahi kuniona akanioa hao. Afu huyo blaza wakati nyumbani alikuwa ndio babangu mzazi wa kiroho, maana mimi nilikuwa ninathari fulani na alibatizwa, wakati nabatizwa yeye ndio alinisimamia kwenye ubatizo wangu. Akafurahi sana kuniona yule blaza. Alifurahi, tumefika pale nikasema blaza, ila safari yangu bado inaendelea. Akasema ehe.
Mimi hapa sijafika, safari bado inaendelea.
Nikasema hapa naulizia kwa dadangu. Dada Sabina, nikamwambia yeye. Akasema nafahamu, nakutanaga naye pale mtaa wa nani wa Mwasanguti kwenye mti pale, ila sielewi nyumba aliniambia nakaa, sifahamu. Ila sasa tukifika pale najua tukiuliza tu lazima atatuonyesha. Anatumia jina gani? Nikamwambia si mtoto wake anaitwa Joshua. Unaona?
Kwa hiyo huenda anaitwa Mama Joshua.
Akasema kweli bahati nzuri tumefika pale, na ufika pale tukawa tumeuliza, wakasema anakaa humo ndani. Sasa bahati nzuri yule mtoto wake alikuwa amewahi kuja kukaa Tukuyu. Yeye dada hakuwepo, akawa yupo sokoni. Sasa tunafika pale kuuliza wale wengine wale, yani wanasema watu wengine sasa utakuwa tunaweza kumkaribisha ndani, utakuta ni wahuni hao, ni waizi hao. Unaona? Maka hatumfahamu si nini. Bahati nzuri akawa anafika mtoto yule Joshua sasa, wakati mdogo mdogo ana miaka kwenye 8 hivi au 7 hivi. Anko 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 ananiita pale. Anko anko anakuja mwilini. Unaona? Ndio tukaanza kusalimiana pale na anko wangu, tumesalimiana, mama yuko wapi? Akasema yuko sokoni. Babu hajambo? Akasema hajambo. Safari kaanza sasa. Tumekuja dada yangu pale, akafurahi naye sana. Vipi za huko salama? Nikamwambia dada. Akaniandalia chakula nikala, baadaye akaniambia, nikamwambia dada, ila mimi kitu kimoja. Ila kitu kimoja dada, hapa mimi nyumbani nimetoroka. Unaona? Akasema umetoroka kwa nini? Nikamwambia nimetoroka nyumbani kwa sababu walikuwa hataki kuondoka nyumbani. Akasema yani ukulie Tukuyu, ukae Tukuyu, maisha uzekee Tukuyu.
Si unabadilisha mazingira? Nikamwambia sasa alikuwa hataki, mimi ndio maana nimeamua kuondoka. Akasema si mbaya. Akasema kesho asubuhi ngoja tuandike barua, afu kesho asubuhi twende tukaposti kwenye gari.
Ili wajue kwamba upo huku.
Lakini kumbe huku dada yangu nikamwambia ile nimemwaga dada. Naona akasema sawa, hata kama umemwaga ili wajue kwamba tayari umeisha fika.
Umefika. Hapo hakuna simu, barua inaandikwa inatumwa posta.
Ikaandikwa ikatumwa kwenye gari.
Ikatumwa kwenye gari.
Kwenye gari ikatumwa kwenye gari, maana kesho asubuhi ikaandikwa, ikatumwa kwenye gari, mkarusha sehemu fulani. Wala gari kweli ilikuwa sio mbali na nyumbani, akairusha, mtu akaiokota akaisoma, akaileta pale nyumbani. Wakasoma akasema sawa. Maisha yameendelea, baadaye nikaanza uchinga pale na pale kutafuta maisha, harakati ni na nini, yakaanza ni na nini, ndio hivyo nikaendelea, baadaye nikaanza kujichanganya. No.
Hapo sasa umeshafika mjini, umeshauzoea mji, umeshaanza kujitafutia riziki pia. Unakuja tena unajichanganya, mzee wa matukio, mzee wa visanga, ukaanza tena matukio tena.
Matukio sio kwamba ndio yalikuwa yameanza. Maana pale kitu ambacho kilikuwa kimeanza pale ni kitu kimoja. Nikaanza kufanyeje? Nikaanza wakati kwa dada pale nilikaa kama wiki moja. Sasa bado mimi kile kitendo kukaa kwa dada nalala sebuleni, bado kilikuwa kinipe nani. Nikapiga mahesabu kwamba mimi najielewa, nikasema piga mahesabu kwamba hapa utakuta shemeji anampiga dada afu mimi ndio nitamwangalia kimya tu.
Mtaanza ugomvi tena.
Tutaanza ugomvi, na ugomvi ukianza pale ugomvi atasema wanichanganyia na kaka yake. Unaona? Kweli mimi pale nikafanyaje? Nikaondoka. Unaona? Nikaondoka pale, kuna sehemu akawa ananyosha nguo, nikaingia kujifunza kunyosha nguo. Nimefanya kazi ile, mtu akanipokea vizuri yule jamaa. Ile za kunipokea vizuri nikawa natumika. Yaani baada ya yani yeye akawa na faida na mimi, ila mimi nilikuwa sina faida na yeye.
Yani manake ukawa huko chini yake. Kwa hiyo kazi unazozifanya anayenufaika ni yeye.
Yeye ni yeye, yani hela ambayo unapewa unakadiriwa. Unaona, ila yani hela asilimia kubwa yeye ndio ambaye anapata, na kazi kwambia si kazi kitu kicha kwangu, chumba nalipa mimi sina nini. Yakaendelea maisha. Yameendelea maisha, mimi nikaa nalala wewe mumo ofisini. Najifunika masafeti.
Hapo kwa dada ushagoma, usami kwa dada silali mimi, nalaleje sebleni.
Hapo ananiuliza, ananiambia, "Hey, wewe vipi mbona hujaonekana nyumbani?" Kulikuwa na kazi nilikuwa nafanya kule. Lakini kumbe mimi ndio staili ya kuondoka.
Ya kuondoka.
Yameenda yale maisha, baadaye ikaanza sasa. Nikaanza na marafiki, nikaanza kupata marafiki, nimepata marafiki sasa ndio pale picha ndilivyoanza sasa, matukio ndio yakaanza.
Picha linaanza baada ya kupata marafiki. Wanasema marafiki wanaweza wakawa sehemu ya wewe kuwa na tabia kama ambayo wako nayo. Na katika maisha wanasema asilimia kubwa ya mtu jinsi ulivyo ndivyo ambavyo inaonesha una marafiki wa namna hiyo. Picha linaanza, Emmanuel Mwasibata ameingia mjini, amejitafuta, amejitafuta, amepata mishe ya kufanya, amejishikiza mahali, akapata marafiki. Baada ya kupata marafiki, picha linaanzia hapo.
Pale ndio nikaanza kunywa pombe. Nilipoanza kunywa pombe, mimi kitu kimoja na hadi dakika hii kitu kimoja ambacho sikipendi, kumuona mwenzangu anaonewa.
Yaani kumuona mwenzako anaonewa kwa maana ipi?
Yaani kwamba unakuta hana kosa, ile yule mtu ambaye anamuonea kwa vile ana uwezo wa kumudu kwamba huyu mtu ana uwezo wa kumpiga. Anamuonea ni bila sababu yoyote. Kile kitendo kinaniumiza sana moyoni mwangu.
Yaani hiyo ni tangu zamani mpaka sasa hivi.
Hadi dakika hii
Yaani upendi kuona mtu anaonewa.
sipendi.
Ulivyokuwa huko sasa na mzee wa matukio, mzee wa visanga, kashikashi hii ya mtu kuonewa na hutaki kuona mtu mbele yako akionewa. Ulikuwa ukiona mtu anaonewa mbele yako, kilikuwa kinafuata nini?
Huu ugomvi nitaununua. Nitaununua kwa vitu vyovyote yani vile. Unakuta pale tumeanza kupigana na mtu kunipiga atumie, yani si iweje yani. Katika yale maisha si iweje yani hadi anishinde. Anakuta nitampiga na nikimpiga utakuta ataenda polisi, polisi akienda basi ndio hivyo mimi nitakamatwa, nitakaa baadaye tena unakuta naomba bana samahani ilikuwa ni hasira naomba yaishe namlipa. Yameenda yale maisha, yameenda katika kwenda ndio hivyo mimi nikawa sipendi. Na watu wengine unakuta labda kuna mtu ambaye amemuona maonea kule unakuta anakuja kuniambia bana fulani mimi amenipiga hivi na hivi kaka sio nini. Mimi hapo ni kwenda.
Yaani wewe ugomvi usio wako unaununua huo.
Na ununua na nitapigana, nitapiga tu, nitampiga ule mtu itaisha hivyo.
Wazee wa kununua ugomvi mpo? Emmanuel Mwasibata alikuwa akikuta mtu anaonewa, huo ugomvi anaununua yeye. Yaani anaenda kugombana na mtu ambaye yeye yawezekana hata hamfahamu. Yaani mtu hamfahamu, hajamkosea yeye, akiambiwa tu kwamba jamani yeye kuna mtu yeye kapigwa na kaonewa, haikutakiwa apigwe, kaonewa, yeye huo ugomvi anaununua unakuwa wa kwake. Mzee wa matukio anaendeleza matukio. Wazee wa kununua ugomvi mpo? Mzee wa kununua ugomvi. Ulikuwa unakabiliana na mtu, umeniambia kwamba ilikuwa ukienda mahali kukichafua, yani iwe isiwe, lazima huyo uliyeenda kumshughulikia lazima ashughulikiwe ipasavyo. Kwamba ulikuwa na nguvu za namna gani?
Yaani sijui hadi dakika hii, muda mwingine nikikaaga kwa kuwaza na kutathmini sijielewi.
Haikuwahi tokea ukaenda kununua ugomvi wa mtu na ukapigwa?
Yaani haijawahi tokea. Haijawahi tokea.
Kwamba uliokuwa unakutana nao walikuwa wote wanakuwa ni dhaifu ama ni wadogo kwako, ama ulikuwa unakuta hata ugomvi mwingine wa watu ambao kiumri ni wakubwa kwako?
Hata kama wakubwa kwangu, maana nakumbuka ilianza hata saa wakati imeendelea ile tabia ikaanza, nikaanza kuwatafuta hata wale ambao walikuwa wananionea zamani wakati mdogo. Nilianza kufunga safari kutoka hapa kwenda kijijini. Kule kijijini nilikuwa na kundi langu.
Yaani wale waliokuwa wanakuonea wakati mdogo, ulivyokuwa sasa ukaanza kuwasaka. Hapo sasa ushaingia kwenye maisha ya kitaa na umeshasema umeshaingia kwenye pombe. Unapiga tungi, unaibuka mpaka Tukuyu, unatoka Mbeya unaenda Tukuyu kwa ajili ya kwenda kulipa kisasi cha utotoni. Ai!
Yaani ilikuwa ni hicho, tunatoka hapa nafunga safari naenda Tukuyu, kipindi kile cha ngoma, si ndio? Unakuta kipindi cha ngoma watu ndio wanakusanyika wengi sana.
Wamekusanyika wengi. Unajua pale nitampata tu.
Nitampata tu.